Asante.
Mbunge wa eneo bunge la Hamisi Dr. Charles Gimose amezindua rasmi ufunguzi wa ofisi ya naibu wa chifu eneo la Kipchekwen eneo la Banja eneo bunge lake. Ni hafla iliyohudhuriwa na naibu komishna wa eneo bunge la Hamisi Dr. Paul Papa, machifu wa eneo bunge la Hamisi pamoja na manaibu wao na wakaazi wa eneo la Banja, huku akiahidi kumuunga mkono mbunge huyo. Dr. Charles Gimose amewarai wakaazi wa eneo bunge hilo kumpigia kura Agosti 9 ili aendelee kuwatekelezea maendeleo katika eneo bunge hilo. Ni hafla iliyoandaliwa hivi leo tarehe 27 mwezi huu katika eneo la Kipchekwen, eneo la wadi ya Banja.
Hata ukitaka kuenda kwa bunge vipindi 10 au wananchi watakupatia. Hatungekuwa na ofisi hapa, lakini kwa sababu umetujali jameni, tumekuwa na ofisi ambayo mheshimiwa ametupatia sana stahili. Tukiangalia vitu yenye ametufanyia ni nyingi, na tunajua kwamba tukimrudisha atatufanyia mengi zaidi. Kwa hivyo sisi wote tumuunge mkono, na hakuna mtu mwingine atatoka kando tumusikize apewe kura, ila ni Gimose ndiye ataenda asubuhi.
Huko kwa DC alifence, hajachoka, akaongeza ofisi hapa. Makofi kwa mheshimiwa. Ongeza makofi tena. Na sana sana mkumbuke mtu mzuri kama huyu. Uchaguzi inakuja, kitu naomba tuwe ni uchaguzi ile mzuri ya amani. Enda piga kura. Na piga kura kwa watu wa kazi kama nani? Sema tena sikie. Ongeza yeye kitu, ongeza yeye kitu, ndio akirudi ongeza maofisi na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe tena. Na wale wengine wataingia kampeni. Nataka kampeni ya amani. Nataka wewe weka kura yako kamili. Ikifika siku hiyo enda piga kura. Ukishapiga kura rudi nyumbani, ungoje usikie wakitangaza. Watatangaza nini? Watatangaza nani? Asanteni.
Kwa mimi kwa address maisha yangu yote kama mwanasiasa ambayo ni kama ya president. Alinjenyi bantu bamenyi Bwana asifiwe. Muli balamu? Muli mwoyo? Niliulizwa na chief na assistant chief hapa tufungue tujenge ofisi. Ndio asiende kwa maduka kulipa rent na hata ongea rent na kusumbuliwa na wenye maduka. Sasa assistant chief wenye ana ofisi yake. Akae hapo, asilete nyokonyoko hapo, afanye nyinyi kazi. Sawa sawa? Na hiyo ofisi nitaweka viti na nitaweka choo hapo. Kila assistant chief na chief atakuwa na ofisi yake. Hapa imechunga watoto wetu na msomeshe watoto wetu. Sawa sawa? Kama iko jambo, tutatue hilo jambo kama jamii. Bantu Kapsogoro, namuomba. Kama iko jambo tutatue kama jamii. Kama nimekukosea, mimi nimemaliza miaka 10 kwa bunge. Kama nimekukosea na nataka kusema namna hii kukomba msamaha kwa chama cha ANC. Unajua ANC? Na tuko kwa mrengo ya Kenya Kwanza. Tuko mrengo gani? Tunasemanga bottom up, bottom, bottom, bottom. Mrengo ya gani? Kenya Kwanza. Mnipe hii miaka 5 nimalize kazi yangu ambayo imebakia. Tutakubaliana na hiyo? Tutakubaliana na hiyo? Vijana na mama. Hata bodaboda nimewaambia juzi, kazi ambayo itatokea ya kufanya kazi katika sublocations na locations na kutembea barabara na contractors, tutawasaidia. Sasa hiyo kazi itabakia vijana na sio retirees kama mimi. Sawa sawa? Good. Mkinichagua wakati huu, because naelewa hii kazi. Mimi naielewa. Ndama nyikasi. Ndama nyikuchaba bandu.
Kutoka kaunti ya Vihiga, eneo bunge la Hamisi, langu jina ni Clinton Vuzo.